Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutazungumzia inshallah, panapo majaliwa ya Allah, kisa cha kijana aliyeshtakiwa na ngamia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatusimulia Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhum katika hadithi iliyo katika Sahihi Muslim bil ikhtisar. Hadithi inasema hivi: Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib alipewa lifti na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, wakaenda mpaka walipofika sehemu fulani. Walipofika pale, lakini wakiwa njiani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa siri Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib. Abdallah asema siri hiyo sikupenda kuisimulia kwa mtu yoyote yule. Na tulipokuwa tunakwenda, tulipofika mbele, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kukidhi haja. Akashuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye kichaka cha mitende, kwenye bostani ya mitende. Alipofika pale, baada ya kukidhi haja, mara akamuona ngamia. Yule ngamia baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaugulia, analia na machozi akiwa yanamtoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kule ngamia, akamshika sehemu hii ya kichwa kwenye nundu na sehemu hii ya masikio, akiwa anambembeleza mpaka yule ngamia akawa amenyamaza kulia. Lakini si hivyo tu, akawa ametulia. Bwana Mtume Muhammad sasa akauliza, liman hadha aljamal, ngamia huyu ni wa nani? Fa idha shabun min ansar, mara kijana wa Kiansari katika watu wa Madina akaja akasema, liya Rasulallah, liya Rasulullah, ni wa kwangu ngamia huyu, wewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, afala tattaqillaha, je, wewe humuogopi Mwenyezi Mungu? Afala tattaqillaha, hivi wewe muogopei Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala malaktaha iyak, ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekumilikisha. Ala tattaqillaha, umuogopi Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu ishtaka li, hakika ya huyu ngamia ameshtaki kwangu mimi, annaka, kwamba wewe tujayiuhu au tujiuhu, unamweka na njaa, humpi chakula. Lakini si hivyo tu, watuudibuhu, na unamfanyisha kazi ngumu za tabu na hapati muda wa kupumzika. Kwenye hadithi hii tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwenye hadithi hii, kwanza, suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotaka kukidhi haja huwa anatafuta sehemu ya mbali, anakwenda kiasi kwamba asionekaniwe na macho ya watu. Lakini si hivyo tu, kuna usuna wa hapa wa kuwafikishia vijana ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwakumbusha juu ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ameruzuku, kwamba wamche Allah subhanahu wa ta'ala kwenye neema hizo, pale aliposema ala tattaqillaha, je, humuogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wewe kwa neema hizi alizokupa? Leo hii tuna vijana mfanowe wangapi wangapi ambao Allah tabaraka wa taala amewapa neema hizo vijana, neema mbalimbali.
Amewapa neema za majumba, neema za kazi, neema za wafanyakazi, neema za mali, magari. Sawa wamepata kutokana na kazi wanazozifanya au wamepata kutokana na mirathi na kadhalika na kadhalika. Na wanawafanyakazi leo hii kwenye majumba yao hawafanyii wema, hawapi vyakula toshelevu ambavyo wao wanakula. Lakini si hivyo tu, hawasaidii chochote ndugu zao, hawana wema na kwa wafanyakazi wao, hawana maneno mazuri, hawaonei huruma. Hapa tunakuta Bwana Mtume sallallahu anafanya huruma ya wanyama, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu rahmatan lil alamina. Bwana Mtume sallallahu ni rahma kwa viumbe wote. Kwa hiyo tunajifunza pia vile vile tuwafanyie upole na huruma wanyama na viumbe wote kwa ujumla, kwani Bwana Mtume sallallahu yeye alikuwa arfaqun nasi, ni katika watu ambao wenye huruma zaidi. Na huruma yake Bwana Mtume sasa ametufundisha sisi, ametuhimiza sisi tuwaonee huruma wanyama, hata wanyama. Mtakumbuka pia katika hadithi ya mama mmoja, yule kisa chake kwamba ameingia mama mmoja motoni kutokana na sababu ya hira ambaye amemchukua akanamfuga tu, amemfunga ndani, hampi chakula, hampi nini nini, wala hamfungulii kwenda kutafuta chakula. Dakhalat imra'atun nara, mwanamke mmoja ameonekaniwa kwamba kuingia motoni bisababi hirratin, kwa sababu ya nyau, kwa sababu ya paka ambaye yeye amemfunga tu. La hiya at'amatha, yeye hakumpa chakula, wala arsalatha, wala hakumwacha akajitafutia chakula yeye mwenyewe. Hapa tunajifunza kwamba uhuruma kwa wanyama ni jambo la msingi, ni jambo la muhimu. Lakini pia vijana takiwa wakumbushwe kwamba hizo mali umepewa kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna funzo lingine, ukiwa Mungu amekuruzuku kipando, unatakiwa nini? Uwasaidie wenzako, kama Bwana Mtume sala alivyompa rifti Abdullah bin Jafar bin Abi Talib. Leo vijana wengi na magari yao wameweka tinted, magari yao leo wameweka yani hata hivyo nyuma wameweka vitu, hata kuwasaidia wenzao inakuwa shida. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelekeza kwenye neema hizi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye neema alizoturuzuku Allah tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala tattaqi la fima malaktahu iyyak, je, humwogope Mwenyezi Mungu kwa vile alivyokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa nini itakuwa Allah wa ya ahiba? Kwa nini katika kila kitu tumetakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumetakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu, kwa sababu takwa ni siri na takwa ni sababu ya jalbi arzaqi, ndio sababu ya kuvuta riziki, ya kuongeza riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani mwa kitabu chake kitukufu anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu, Mungu anamfanyia wepesi kwenye majambo lake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwekea matokeo ya kutoka. Kwa hiyo neema ambazo tumepewa, kheri ambazo tumepewa, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo. Na tukifanya hivi tunakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kuzidishiwa. Ni miongoni mwa takwa Allah ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah tabaraka wa Ta'ala atawazidishia neema hizo. Ndugu zangu, kwenye hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nami nachukua fursa hii kuwakumbusha vijana, si tu yule bwana aliambiwa maneno ya kumcha Mwenyezi Mungu kwenye ngamia, lakini tunao wanyama wengine sisi hawana tu pa kushtakia. Lao wangekuwepo wanapashtakia, wangekuja kutushtakia. Sio wanyama tu, bali tunao ndugu na familia, wake, watoto kwenye majumba yetu, ambao na wenyewe wana matatizo kutoka kwa kwetu, tunafanya mambo ya ovyo ovyo, hawana tu pa kupeleka mashtaka yao. Lau wangekuwa nayo pa kupeleka mashtaka yao, wangeweza kupeleka. Kwa hiyo ala kul hali, tujitahidi sisi kama vijana kuishi vyema na wafanyakazi wetu na ndugu zetu na wale ambao marafiki zetu, tuwaonee huruma wanyama, tusiwaweke na njaa, tusiwaweke na kazi kubwa, kwani kufanya hivyo ni kinyume kabisa na utaratibu wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuelekeza. Kijana huyu ametakiwa amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ala tattaqillaha fima laktahu iya, je, umwogope Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekuneemesha kwavyo? Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, nchi Allah subhanahu wa taala kwa vile alivyokupa Allah subhanahu wa taala, imradi upate kuzidishiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.